Naam, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa baraka. Ni mimi Dr. Maganga wa tiba asili na tiba mbadala. Ndugu zangu, bado naendelea kutoa masomo na kutoa elimu inayohusiana na masuala ya pete katika swala zima la nyota. Sawa, hili ni somo la nyota ambazo zinaendana na pete. Sawa, ndugu zangu, hii ni pete ya bahati, ni pete ya kijini kwa sababu ni pete ambayo tayari imeshatengenezwa kwa mafusho special kabisa kwa niaba ya kutengeneza mvuto kuwa na bahati. Sawa, mara nyingi watu wamekuwa wakiweka pete katika vidole vyao pasipo kujua athari zake ni nini, sawa, au faida yake ni nini. Wengi tunatumia kama marembo ya vidole vyetu kwa niaba ya kupendezesha vidole vyetu. Sawa, lakini leo mimi nitakufafanulia vizuri au nitakufahamisha vizuri pindi unapokwenda kuivaa pete, inaweza ikawa ya faida kwako au ikawa ni ya hasara kwako, lakini mara nyingi huwa inakuwaga ni hasara zaidi kwa mtu anayevaa pete pasipo kujua pete hiyo madhara yake ni nini. Cha kwanza kabisa, unahitaji kuvaa pete katika kidole chako. Hakikisha umejua nyota yako ni nyota gani na inatakiwa uvae pete yenye kito cha rangi gani. Sawa, hapo utakwenda kupata urembo wa kidole chako. Pia utakwenda kuwa na ni mtu mwenye pete ya bahati na pete ya mafanikio. Sawa, baada ya kujua nyota yako ni nyota gani na inatakiwa nyota yako uvae pete ya kito cha rangi gani, hapo ndipo utakapojua kwamba na mafusho ya kuweza kuifusha pete yako, kuweza kuitengeneza pete yako ili ikupe mvuto na mwonekano mzuri. Sawa, hii ni pete ya bahati, pete ya kijini. Ina uwezo wa kukupa mvuto kwenye biashara, ina uwezo wa kukupa mvuto na kukuvutia mali au utajiri. Ni vile tu ambavyo unataka kuiandaa wewe. Sawa, mara nyingi tumekuwa tukihangaika na tukihangaika sana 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 sana. Sawa, mtu anakwambia nilienda kwa mtabibu nikapewa pete, sijui nilienda wapi nikapewa pete, sijui nilienda wapi nikapewa pete, nilinunua, niliambia nikanunua. Hapana, unaweza ukanunua pete hata ya milioni 200, lakini bado haijatengenezwa katika mfumo ambayo inastahili kuendana na nyota yako ili iweze kukuvutia mali, iweze kukuvutia pesa, iweze kukuvutia utajiri. Pete ya bahati ina, yani bahati, maana ya bahati unakuwa na bahati na chochote kitu ambacho utakachokikusudia. Itakupa mvuto katika shughuli zako za kibiashara, katika shughuli zako kama umeajiriwa, kama umejiajiri, kama uko sekta yoyote ile, utakwenda kuvaa pete ili iweze kukupa mafanikio. Ni mimi Dr. Maganga wa tiba asili na tiba mbadala. Tunashughulika na maradhi aina mbalimbali, tunashughulika maradhi aina mbalimbali. Wewe unahitaji pete, uko nchi za nje, uko mikoani, wasiliana nami kupitia 06 20 53 88 01. Hiyo ni Halotel. Airtel ni 076 07 86 86 31 71 69. Unakwenda kumpata kabisa Dr. Maganga, utawasiliana nayo. Pia tunashughulika na maradhi aina mbalimbali. Unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na chango, unasumbuliwa na ngiri, unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na pressure, basi wasiliana na Dr. Maganga, utakwenda kupata tiba iliyothabiti kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia na kunipa kipawa hiki cha kuweza kusaidia watu na katika shida aina mbalimbali. Pia tuna dawa aina mbalimbali kama mivuto,